Ndugu zetu wapendwa, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Muda wa kuendelea na mafundisho yetu. Mungu wetu mwema aendelee kutubariki. Kila ambacho tunaenda kujifunza kiweze kuwa msaada katika maisha ya kila mmoja wetu. Hebu tuombe kwa ajili ya kuanza fundisho letu. Tunakushukuru Baba yetu kwa ulinzi bora, uongozi wako, neema yako na pendo lako. Endelea kuwa pamoja nasi Baba, utufunike kwa uwepo wa kimbingu. Masomo yetu haya yakaweze kuwa na nguvu ya kipekee ya kiroho, ili yakapenya kwa kila mmoja, amsaidie, yamuongoze kukucha wewe na kukusogeza karibu na msalaba wako. Endelea kuwa pamoja nasi, uwabariki watazamaji wetu, kila mmoja kwa namna ya kipekee kwa pendo lako, kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amina. Wapendwa, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu kwa furaha kubwa na uchangamfu. Tuna kila sababu ya kuendelea kulitukuza jina la Mungu wetu. Ni masaa haya tunahitaji kujifunza, na maandiko yetu ya leo yanazungumzia matumizi ya zaka na sadaka katika msingi wa mitume au katika msingi wa Injili. Maandiko yanatujulisha kwamba zaka na sadaka ina historia ndefu sana kwenye maandiko. Inavuka katika historia ya wana wa Israeli, inaenda nyuma mpaka kipindi cha Ibrahimu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hiki ni kisa cha Ibrahimu baada ya ndugu yake Lutu kutekwa na mataifa. Ibrahimu alikusanya vijana wakaenda kupigana naye, kupigana na yale mataifa. Wamepigana wakapata ushindi, wakachukua na nyara. Walipoteka zile nyara, maandiko yamesema wakati wanarudi walikutana na Melkizedeki mfalme wa Sodoma. Huyu mfalme Melkizedeki akatoa baraka kwa Ibrahimu. Maandiko yamesema Ibrahimu akatoa fungu la 10. Kwa hiyo kumbe zaka inarudi nyuma, sio kipindi cha wana wa Israeli tu, inaenda nyuma mpaka kipindi cha Ibrahimu. Lakini bado maandiko yanaendelea kutuambia kwamba katika Mwanzo sura ya 28 bado maandiko yanatupa taarifa juu ya habari za Yakobo. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni sura ya 28 mstari wa 20 na 21. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila atakalonibariki, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hili fundisho la sehemu ya 10, hili fundisho la zaka, maandiko yanatujulisha kwamba Ibrahimu alitoa, Yakobo alitoa, na liliendelea mpaka kipindi cha wana wa Israeli. Maandiko yanatuambia kwamba Waisraeli walipoanzishwa kama taifa, bado Mungu aliwaelekeza na kuwaambia waje watoe zaka. Lakini tukiangalia kidogo habari za Melkizedeki huyu, yeye alipewa na Ibrahimu akaenda kuzitumia. Kipindi cha Yakobo, Yakobo ameweka nadhiri kwamba Mungu kinibariki nitakutolea sehemu ya 10. Kipindi cha wana wa Israeli, Mungu aliwaambia wasiache kutoa zaka. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako yote ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Kila mwaka wa tatu walikuwa wanahesabu kila baada ya mwaka wa tatu. Hii ilikuwa ni zaka maalum ambayo Mungu alikuwa amewaelekeza waitoe. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 27, maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli waweze kutoa zaka. Hivyo basi zaka na sadaka, zaka ina historia ndefu kwenye maandiko. Ilitolewa na wazee wa imani, ikaja kutolewa na taifa la Israeli, ikaendelea kutolewa nyakati za manabii, na ikaendelea kutolewa nyakati za Kristo. Bado Kristo hakuikomesha, itaendelea kutolewa hata katika nyakati hizi za siku za mwisho. Mambo ya Walawi 27, neno la Mungu linasema, Mstari wa 30, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote. Ukiendelea hapo unakuta kwamba Mungu alikuwa ameelekeza kwamba zaka iwe ni ya mbegu, iwe ni ya matunda, iwe ni ya wanyama, iwe ni ya kila kitu, iwe ni ya fedha. Biblia imesema Mungu aliwaambia hiyo ni mali ya Bwana. Hivyo katika maandiko haya na maandiko mengine mengi yanaendelea kutuonesha kwamba zaka ina historia ndefu kwenye maandiko, sio fundisho lililobuniwa na watu, sio fundisho lililobuniwa na dhehebu. Badala yake wazee na manabii na mitume na wengine Waisraeli kwa ujumla waliendelea kutoa zaka. Sasa katika kipindi cha Israeli zaka ilitumikaje? Somo letu linatuambia matumizi ya zaka kwenye msingi wa mitume. Lakini ili tuweze kupata msingi vizuri, lazima tuelewe zamani Waisraeli walizitumiaje hizo zaka. Tutasoma mafungu mawili yanayoonyesha namna ya matumizi ya Israeli kipindi cha zamani. Kitabu cha kwanza ni Hesabu 18 na ule mstari wa 20 na 21. Maandiko yanasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Chini, na wana wa Israeli nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Wakati Mungu anawapatia Waisraeli nchi ya Kanaani, kulikuwa na zile taifa 12, akawa anazigawia sehemu mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Yoshua, Mungu alimwambia Yoshua awe anagawia kila ukoo, kila taifa sehemu yake, kila taifa sehemu yake. Kasoro taifa moja. Kuna taifa moja ambalo hawakupewa urithi wowote wa shamba. Taifa hilo halikujishughulisha na kazi nyingine yoyote ya utumishi mwingine, isipokuwa Mungu alikuwa amewapa kazi maalum, ni taifa la Lawi. Katika hilo taifa la Lawi, wao hawakupewa urithi wa mashamba, wao hawakupewa shughuli nyingine yoyote ya kufanya isipokuwa utumishi wa hema. Na ndiyo maana maandiko yamesema aliwapa zaka, aliwaambia hawa Waisraeli wengine ambao wamepewa mashamba, wanafanya na shughuli zingine za maisha, waweze kutoa hiyo moja ya kumi, hiyo moja ya kumi ambayo nyuma kabisa akina Ibrahimu nao pia walitoa. Lakini katika kipindi cha Waisraeli, baada ya kupatikana huo utumishi wa hema, moja ya kumi Mungu aliwaachia Walawi kwa sababu walikuwa hawana urithi. La pili, walikuwa na utumishi usioweza kuwapatia mwanya wote wa kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo zaka katika kipindi cha Israeli ilikuwa ni sehemu au ni mshahara wa Walawi wasiokuwa na urithi. Lakini haikutumika hivyo tu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 na ule mstari wa 29, maandiko matakatifu yanasema hivi: na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, mwaka wa tatu utoe zaka ili aje ale Mlawi. Huyo alikuwa ni mtu wa kwanza aliyepaswa kula zaka, Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe. Wa pili, mgeni, kwa maana ya mtu ambaye amekimbia sehemu, hana sehemu ya kufanya, ni mkimbizi. Wa tatu, yatima. Wa nne, mjane aliyefiliwa na mmewe, waje wale na kushiba ndani ya malango yako. Ni kwamba zaka katika kipindi cha Israeli ilikuwa na hizo kazi mbili. Ilikuwa ni mshahara wa Walawi, lakini pia ikawa ni chakula, ikawa ni kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia na wakimbizi. Mtu ambaye amekimbia hana mahali pa kujisaidia. Hayo ndiyo yalikuwa matumizi ya zaka katika kipindi cha Israeli. Lakini maandiko yanatuambia ilifika sehemu Waisraeli hao makuhani, kwa sababu katika huu ukoo wa Lawi, familia ya Haruni Mungu aliichagua rasmi ifanye kazi ya ukuhani. Yameandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 8. Mungu aliichagua rasmi ifanye kazi ya ukuhani. Kwa hiyo tunapozungumzia Walawi, tunamaanisha ile taifa nzima ambayo Mungu alikuwa ameichagua, lakini pia ndani yake tunamaanisha makuhani, ukoo wa Lawi, ukoo wa Haruni.
Haruni na watoto wake Mungu aliwachagua rasmi wawe makuhani, wafanye kazi ya upatanisho, wafanye kazi ya huduma ya kila siku ya hema. Na Walawi wengine walikuwa wanashiriki kazi mbalimbali za hapo hemani. Kwa hiyo Mungu kabisa kwa upendo mwingi na kwa rehema nyingi akasema chakula hiki au zaka hii iweze kuwa sehemu yenu, makuhani pamoja na Walawi. Lakini sio hao tu, na yatima naye ana sehemu yake, na mjane na mkimbizi. Hilo ndilo lilikuwa kundi lililokula zaka. Lakini ilifika hatua hawa makuhani wakawa na uchoyo, wakawasahau wajane, wakawasahau mayatima, wakawasahau wageni. Ndiyo maana Kristo Yesu alipokuja akakuta hiyo hali, aliwakemea, akawaambia kwamba wanaore. Kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 23 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Walawi walikuwa na sehemu yao, makuhani tuseme walikuwa na sehemu yao, walipaswa kula katika hiyo sehemu. Lakini kwa sababu ya unafiki na kwa sababu ya uchoyo, hata hiyo sehemu ya mayatima, ya wajane na wakimbizi wakawa wameitumia. Ndiyo maana Yesu amewakuta na hiyo hali akatoa ole. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha Waisraeli, zaka na sadaka ilikuwa ni chakula cha Mlawi kwa sababu hakuwa na urithi, lakini pia ilikuwa ni chakula cha mjane, ilikuwa ni chakula au ni msaada kwa mkimbizi. Ndivyo ambavyo mambo yalikuwa mpaka Yesu amekuja akawakuta katika huo utaratibu, isipokuwa tu uasi ulikuwa umetendeka mkubwa kwa Waisraeli kiasi kwamba waliwasahau wajane, wakawasahau mayatima, wakawasahau wakimbizi. Lakini Yesu akasema, ole wenu, kwa sababu hiyo haki ya mjane, hiyo haki ya mkimbizi, hiyo haki ya yatima mmeisahau na kuigeuzia nyinyi wenyewe. Hivyo baada ya kuwa Yesu amekuja, alikuja ili aweke mambo vizuri. Yesu ameita wanafunzi wake, Yesu ameita mitume wake, na wao walikuwa na zaka. Hao wanafunzi, ifahamike kwamba wakati Wayahudi wamemkataa Kristo, wakati Waisraeli wamekataa makuhani, Yesu aliendelea na kazi yake akijikusanyia wale wanafunzi, akakusanya wanafunzi wengi. Alianza na wale 12 kwa mujibu wa Mathayo sura ya 10, lakini baadaye akaendelea mpaka wakafika 120 na kuendelea. Katika hao hao, katika hiyo hiyo huduma ya Kristo, Wayahudi kule wanaendelea na huduma zao, makuhani wanaendelea na kafara na kila kitu, wanaendelea kula zaka kama kawaida wakiwa hawana hatia. Lakini na Yesu na yeye alikuwa na mfuko, waliendelea kutoa zaka hata na Kristo na wanafunzi wake na kale kakundi kake nako walitoa zaka. Tusome katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kumbe hata Yesu wakati anahubiri Injili aliendelea kuwa ana wafuasi ambao walikuwa wanaendelea kutoa huduma, wakitoa zaka na sadaka. Lakini katika kipindi cha Yesu, kwa sababu tayari Yesu alikuja aje kusimama kama sehemu ya huduma zote zilizokuwa zinamwakilisha yeye kwenye kafara, maandiko yanatuambia kwamba yeye mambo yalianza kuwa tofauti. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 13, Yesu na mfuko wake ulikuwa ni tofauti kidogo. Maandiko yanatuambia Yohana 13 mstari ule wa 26 na 27. Maandiko yanasema, na baada ya hilo tonge shetani alimwingia Yuda. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende upesi.
Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo, kwa maana wengine walidhania kuwa kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Aha, maandiko yanasema hiyo mali waliokuwa wanaikusanya, hiyo iliyokuwa inatolewa na hawa kina mama na wengine, aliyekuwa anaitunza alikuwa ni Yuda. Sasa Yuda akiwa ameshaanza mipango yake ya kumsaliti Yesu, hapa wakiwa kwenye meza ya Bwana wamemaliza kula, Yuda akiwa ameshamaliza kuwasiliana na Wayahudi, Yesu kwa sababu alikuwa ameshawafunulia kwamba mmoja atamsaliti. Wanafunzi wakiwa hawajui kinachoendelea, Yesu ameshajua mipango yote. Baada ya Yuda kugundua kwamba jambo lake limefunuliwa waziwazi, alijitenga kwenye hiyo meza ya Bwana, akala tonge. Yesu alipoyafunua hayo, Yuda akakimbia. Bado mpaka hapo wanafunzi wake 11 walikuwa hawajaelewa kinachoendelea kati ya Kristo na Yuda, na Kristo na Wayahudi, na Yuda na Wayahudi. Ndipo Yesu akamwambia neno akasema, uyatendayo uyatende upesi. Yuda alitoka na mfuko akakimbia. Wanafunzi wao wakaelewa kwamba kwa sababu Yuda ndiye anayeshiriki kubeba mfuko, pengine Yesu anamwambia afanye haraka kuleta mahitaji yao. Maandiko yamesema kwamba wakadhani ni mambo mawili. Wao zaka yao au mfuko huu ulifanya kazi mbili. Ulifanya kazi ya kuwasaidia kwenye Injili, aidha ni chakula, aidha ni mahali ambapo wamekuta kuna mgonjwa wamsaidie, au ni mahali pa kulala na mambo mengine ya kiinjili. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ilikuwa ni mfuko wa kuwasaidia wahitaji na wajane na mayatima kama maandiko yalivyozungumza. Kwa hiyo sasa wanafunzi hawakuelewa na nini ambacho Yesu alikuwa anamwambia, lakini ulikuwa muda umefika wa Yuda kukimbia na kwenda kumsaliti Kristo. Hivyo wakati wa Yesu na mitume wake, zaka iliwasaidia mambo mawili. Iliwasaidia kwenye shughuli za Injili, lakini pia iliendelea kuwa sehemu ya masikini. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Yesu ameendelea kufanya hivyo mpaka siku ya kufa kwake. Alipokufa msalabani, Biblia inatuambia pazia la hekaluni, lile hekalu la Kiyahudi lilipasuka vipande viwili. Lilimaanisha kwamba huduma za kikuhani zimeisha. Ukuhani wa Lawi umeisha. Haya, shughuli za ukuhani wa Haruni zimeisha. Mambo yote yaliyokuwa kivuli tayari yaliyemwakilisha amekufa. Ndiyo maana ukisoma kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, sura inayozungumzia Yesu akiwa msalabani, maandiko yamesema Yesu alipolia kwamba imekwisha, tetemeko kubwa lilitokea. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 27, katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51, maandiko yanasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Hili tetemeko kubwa la nchi, ukisoma kitabu hicho cha Tumaini la Vizazi Vyote kinasema lilipelekea kiswa, kwa sababu wakati Yesu anakufa ulikuwa ni muda wa kafara. Amekufa saa 9. Yesu akiwa Golgotha msalabani, ananing'inia, anaelekea kufa. Ni muda ambapo Wayahudi nao wanapiga mbio yao, wanapiga mbiu kwamba ni muda wa kafara. Watu wakiwa pale wameleta kafara zao. Yesu yuko msalabani, kafara hii iliyokuwa inamwakilisha tayari muda wake umefika. Tetemeko hili lilipelekea kuhani atetemeke, aangushe kisu, kidondoke chini kwenye madhabahu ya kafara, lakini pia kondoo aruke akimbie, jambo ambalo kwa miaka 4000 Wayahudi walikuwa wakifanya. Kafara zilikuwa zinafanyika, haikutokea kuhani kianguke kisu, lakini pia haikutokea mnyama wa kafara akimbie. Hili lilikuwa ni tangazo kwamba imekwisha, kivuli kimeshakuja uhalisia. Kristo tayari alivyokuwa anawakilishwa tayari amekwisha fika. Ndiyo maana pazia hilo lilimaanisha ukuhani wa Lawi umeisha, ukuhani wa Haruni umeisha. Sasa Kristo tayari anasimama kama kafara kuu. La kwanza hilo. La pili, Kristo anasimama kama kuhani, anayepaswa kuingia na damu yake moja kwa moja patakatifu pa Mungu. La tatu, Kristo anasimama kama kuhani mkuu anayesimama mbele za Mungu kwa ajili ya kuliombea taifa la wanaomwamini. La nne, sheria ya ukuhani imebadilika, haitaendelea kuwa sheria ya mwili tena. Maandiko yanatuambia hivyo. Yesu baada ya kuwa amekufa msalabani, tayari ukuhani wa Lawi ukawa umeisha. Ehe, kikatokea nini? Katika kitabu hiki cha Waebrania sura ile ya 7 na ule mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema, basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, je, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Aha, ukuhani wa Yesu katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 8, maandiko yanasema kwamba Yesu baada ya kufa msalabani, baada ya kupaa kwenda mbinguni, alienda kama kuhani. Basi katika hayo tunayosema, Waebrania 8 mstari wa kwanza, basi katika hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Kristo Yesu alipoenda mbinguni alifika kama kuhani, akafanya kama kuhani mkuu. Hivyo ukuhani wa Lawi ambao watu waliupokea kwa sheria ya mwili kwamba hamna urithi, mtakula katika huu, ukawa umeisha. Ndicho ambacho Paulo anatuambia katika kitabu cha Waebrania. Yesu akaja, maandiko yamesema akaingia akawa kama kuhani, lakini yeye haji kama kuhani katika taifa la Lawi. Yeye anakuja kuhani kwa mithili ya Melkizedeki. Ndivyo maandiko yanavyosema. Je, kulikuwa na haja gani basi ya huu kuhani kama ungekuwa na ukamilifu uondolewe? Aje kuhani mwingine ambaye ni Yesu, tena aje na mfano wa Melkizedeki? Neno la Mungu inasema, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Ukuhani wa Haruni ukibadilika na umeshabadilika, lazima na sheria ibadilike. Chini, maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. 14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Maandiko yamesema Yesu alivyokuja kuondoa ule ukuhani wa Lawi, akaja kusimama kama kuhani mkuu, lakini yeye sheria ya mwili, sheria ya Musa ilikuwa haijamruhusu kuwa kuhani, kwa sababu Musa hakuzungumzia kwamba taifa la Yuda au kabila ya Yuda nayo itakuwa makuhani. Lakini kwa sababu sheria imebadilika, sheria imebadilika kwa sababu ukuhani kivuli kimetoka, tayari uhalisia umefika. Yesu akaja kama kuhani akafanya kazi ya upatanisho, na wote wanaomwamini kwa leo ni makuhani. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, Petro ya kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalume, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Wote wanaomwamini Yesu wanafanya kazi ya ukuhani. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kupatanisha watu na Mungu. Mtu anayepeleka Injili akawahubiri watu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wakakubali kuongolewa, wakakubali kupokea Injili, amefanya kazi ya kuhani. Na Kristo Yesu akiwa mbinguni kwenye chumba cha pili, Waebrania imetuambia tayari anafanya kazi ya kuhani mkuu. Kwa hiyo tunashiriki sisi makuhani wa kupatanisha nafsi zetu na Mungu, wa kupatanisha wengine wasiomjua Mungu na Mungu, lakini pia Yesu akiwa ndiye kuhani wetu mkuu. Sheria imebadilika. Sheria ya mwili imeshaisha. Leo ni sheria ya Roho ya Kristo. Kama isingekuwa hivyo, na Yesu asingefaa kuwa kuhani, kwa sababu yeye alitoka kabila ya Yuda ambayo haikupaswa kuwa sehemu ya ukuhani. Sheria imebadilika. Sheria ilipobadilika ilipelekea hata Mlawi aweze kuwa sehemu ya kumiliki mashamba, pia aweze kutoa zaka. Kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na ule mstari wa 36, maandiko matakatifu yanasema, Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, alikuwa ni Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Fungu la 37. Alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Maandiko katika historia ya sheria ya mwili, sheria ya Musa, katika historia ya Waisraeli haikuruhusiwa kwa Mlawi yoyote kumiliki mashamba. Lakini kwa sababu sheria ilibadilika, ukuhani ulimaliza sehemu yake, maandiko yamesema huyu Barnaba mwana wa faraja alikuwa ni Mlawi, lakini tayari sheria ilikuwa imeisha ya kumiliki mashamba, wakamiliki na aliuza hili shamba, akaliweka hiyo hela akaiweka miguuni pa mitume, ikasaidia wajane, ikasaidia wahitaji, ikasaidia na watu wengine. Kwa hiyo watu wanaoendelea kuwaambia watu kwamba wao tayari ni Walawi wanadanganya watu. Watu wanaosema ni Walawi wanadanganya watu. Watu wanaosema ni makuhani wanadanganya watu. Leo wanaomwamini Yesu wote wanafanya kazi ya upatanisho. Kwani mnafikiria kwamba anayepeleka injili ni huyo kuhani tu? Mbona wanaofanya upatanisho ni wote? Kwa nini yeye apate haki ya kula na wapatanishi wengine wenzake wasipate haki ya kula? Ikiwa concept ni hiyo, ikiwa dhana ni hiyo kwamba eti yeye anafanya kazi ya upatanisho, wote wanafanya kazi ya upatanisho, wote wanaombea taifa, wote wanaombea wenye dhambi. Hizo zote ni kazi za upatanisho. Kama ingekuwa ni hivyo, wote ni Walawi, wote wale. Lakini pia la pili, jambo jingine, kwa nini watu hawa wawe wanamiliki magari, wamiliki vitu mbalimbali, wakati Walawi hawakumiliki? Maandiko yanatuambia huu ni udanganyifu wa shetani. Hii ni dhuluma iliyoletwa katika Injili. Ni kazi ya matengenezo kuwarudisha watu kwenye msingi. Injili inatuambia kwamba zaka na sadaka inafanya kazi mbili. Inasaidia Injili, ni sehemu pia ya chakula cha wajane, mayatima na wakimbizi. Kwa sababu Ulawi umeisha wa mwili, lakini bado Injili inaendelea kama Yesu alivyoianzisha. Alivyosaidiwa katika hiyo zaka, ilimsaidia katika safari, ilimsaidia katika malazi, ilimsaidia katika mambo mbalimbali ya kiinjili. Lakini pia sehemu nyingine ikawa ni msaada. Alipaswa atembee, kwa sababu mtu anapopeleka injili anakuwa ni mwakilishi wa kanisa au ni mwakilishi wa kazi ya Mungu mahali anakotoka. Kwa hiyo anapaswa aende akiwa tayari amebeba message nzima, abebe ujumbe mzima wa kile wanachokifanya kama kanisa. Kwa hiyo anapaswa kuwa na sehemu ya kusaidia wajane, maana atakutana na wajane, atakutana na mayatima, atakutana na wakimbizi. Hivyo ndivyo ambavyo matumizi ya zaka na sadaka katika msingi wa mitume inavyopaswa kuenenda, na hiyo ndiyo kazi ya matengenezo, kuwarudisha watu kwenye msingi wa mitume, kuwarudisha watu kwenye Biblia waweze kuona nini ambacho maandiko matakatifu yanasema. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 10, maandiko yanasema tunayo madhabahu ambayo wale wanaoihudumia ile hema hawana ruhusa ya kula vitu vyake. Madhabahu ya leo, injili ya leo, wanaofanya kazi ndani yake hawana ruhusa ya kula na kunywa. Kuna watu huwa wanajiuliza maswali. Mbona Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9, mbona Paulo alisema usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka? Ni kweli wanaofanya kazi katika injili wanakula katika injili. Ni kusema Yesu aliwaambia alipowatuma wanafunzi wake, aliwaambia waende mahali mahali, nyumba itakayowapokea wale hapo walale hapo, wasihamehame. Ni Injili ya Luka. Ngoja nisome hilo fungu. Kuna watu kwa sababu ya kutosoma vizuri maandiko huwa wanadanganywa na walimu wa uongo, wakiambiwa kwamba mtendakazi anastahili kula. Ni kweli katika Injili anayehubiri anapata chakula ndani yake, ana posho ndani yake, lakini posho ya kwenye Injili ni hii hapa. Kitabu cha Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 6 na wa 7. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, Maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Ujira wa mtendakazi kwenye Injili ni kula na kunywa mahali ambapo utafika. Ukikutana na watu wa Mungu wakakukarimu, kula, kunywa, lala mahali pazuri, endelea kuwapatia neno la Mungu. Huo ndio mshahara. Lakini zaka na sadaka, zaka sio sehemu ya mshahara wa mtu, kwamba apewe anunue gari, apewe afanye anavyotaka. Maandiko yanatuambia wanaofanya hivyo watakutana na hukumu ya Mungu. Siku ya Mungu inakuja itakayowahukumu wanaokula nyumba za wajane, itahukumu wanaokula nyumba za mayatima, itahukumu wanaokula nyumba ya mkimbizi, itahukumu wanaotapanya mali hiyo iliyopaswa ieneze habari njema ya ufalme. Kwa hiyo sheria imebadilika, ukuhani wa Lawi umeisha, leo tuna ukuhani wa Yesu. Kila mmoja ana sehemu ya ukuhani. Kama ni hivyo, wote ni kulipana, kwa sababu wote ni wapatanishi. Kama sio hivyo, sheria imebadilika, mambo yameisha, na Kristo anahitaji kwamba watu waweze kurudi katika msingi wa kweli. Hivyo basi, katika nyakati hizi za mwisho, dunia imejaa mafundisho ya uongo, dunia imejaa walimu wa uongo. Ni kazi ya matengenezo kuwarudisha watu katika msingi wa Biblia, waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili kusudi waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Kuwasapoti watu wanaofundisha uongo ni kuwatia nguvu, hatia inakuwa kwako pia. Hivyo basi, Mungu atujalie neema, atuwezeshe kuona kwamba katika kipindi cha injili hii ya mwisho, katika ujumbe huu wa matengenezo wa mwisho, zaka na sadaka inafanya kazi mbili. Inapeleka injili kama alivyofanya Bwana Yesu na mitume wake. Tumekwisha soma kwenye Yohana 13. Lakini pia sehemu ya pili ni chakula au ni msaada kwa mayatima, kwa wajane na kwa wakimbizi na kwa wageni na kwa mtu yeyote ambaye ana matatizo. Hicho ndicho na mitume wakati Paulo anahitaji kwenda Yerusalemu, kuna neno moja ambalo walimkumbusha. Kitabu wa Galatia sura ya 2 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Hapa ni Paulo anaagana na mitume wenzake wakiwa wanajiandaa kwenda Yerusalemu. Paulo anasema walimkumbusha asiwasahau wajane, asiwasahau maskini katika mfuko aliokuwa nao. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Zaka na sadaka sio gari la mchungaji. Zaka na sadaka sio nyumba ya mchungaji. Zaka na sadaka sio karo ya watoto wa mchungaji, bali ni chakula au ni msaada kwa wajane wa ndani ya imani na wa nje ya imani. Ni msaada kwa wakimbizi wanaokimbia, aidha wanaoamini au wasioamini. Lakini pia ni msaada kwa ajili ya mayatima, aidha wanaoamini au wasioamini, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Lakini pia sehemu nyingine zaka inafanya kazi ya kutawanya Injili, aidha kununua vitabu mkavigawa, kuchapa makablasha, nauli kwa mtu anayepeleka Injili, na misaada mbalimbali ya wagonjwa na mambo kama hayo. Hivyo ndivyo matumizi ya zaka na sadaka katika msingi wa mitume. Mungu atujalie neema, atuwezeshe kuona kwamba tumetanga mbali naye, tumevitumia hivi vibaya, pengine tumetoa vikatumika vibaya. Saa ya kufanya matengenezo imefika. Anayesikia sauti ya matengenezo akajifunza na kuelewa, hebu arudi kabla Mungu hajaleta hukumu yake. Mungu awabariki, atujalie neema, atuwezeshe kuenenda sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu, amina. Basi kwa kuhitimisha, tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu na tuombe kwa ajili ya utendaji huu ukaweze kufanywa katika matendo. Mungu atujalie, tuombe katika jina la Yesu. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa neno lako na kwa utukufu unaoendelea kudhihirisha kwa kila mmoja wetu. Tujalie neema sisi watoto wako na ndugu wanaofuatilia, ubariki ili yote ambayo tunaendelea kujifunza yakaweze kujengwa na kupandwa vizuri ndani ya mioyo yetu. Tujalie neema, tutendee huruma, tutakase na utusimamie, pendo lako likaendelee kujaa kwa uwezo wako na kwa rehema zako. Tunaamini kwamba utaendelea kutubariki kila mmoja, kwani tumekuomba kwa pendo lako kupitia jina la Yesu tunaomba tukushukuru. Amina.